Wa wizara hiyo anayeshughulikia masuala ya kazi na uwezeshaji, Bi Maua Makame Rajab, akifungua mkutano wa kamati za kisekta za uzalishaji ajira za wilaya tatu za mkoa wa Mjini Magharibi, amesema hali hiyo imehamasisha vijana kuondoa vikwazo vinavyowakabili na kufikia malengo yao. Amefahamisha kuwa wizara kwa ushirikiano na wadau wa maendeleo imeweka mikakati ya kupambana na changamoto hiyo ya ajira kwa vijana, ikiwemo kuimarisha mafunzo ya kazi za amali nchini.
Kutokana na changamoto hii ya ukosefu wa ajira kwa vijana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wahusika mbalimbali wa maendeleo imekuwa ikifanya kila namna ya kuweka mikakati mbalimbali ya kupambana na changamoto hii.
Mapema mkurugenzi wa idara ya ajira Ali Suleiman Amer amesema sera ya ajira ya mwaka 2009 imeweka fursa ya kujadili changamoto na utendaji wa wadau kuhusiana na ajira kwa vijana nchini.
Sifa kubwa sana ya mfuko wetu ni uwe na shughuli ya kufanya. Sasa sisi tumegundua watakaji wengi wa mitaji wanakuwa hawana shughuli ya kufanya. Sasa sisi bahati mbaya sana hatuwezi kutoa pesa kwa mtu ambaye hana shughuli ya kufanya.
Wakiwasilisha matokeo ya utekelezaji wa kipindi cha miezi 6 ya mwezi wa Aprili hadi Oktoba 2019, wanakamati wa kuzalisha ajira wa wilaya tatu za mkoa wa Mjini Magharibi wamesema zaidi ya ajira 6,500 zimezalishwa katika sekta za serikali na binafsi katika kipindi hicho.
Kuna shughuli za upikaji wa jiki na hizi dawa za usafi, akina dawa za kusafishia tiles cleaner, nani jiki hizo na zinginezo.
Mkutano huo wa siku moja umeandaliwa na idara ya ajira na kuwashirikisha wadau kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Baraza la Vijana, ZSSF, Mazingira, Watu wenye Ulemavu, Kamisheni ya Kazi, Hoteli, Ushirika na kampuni za ajira za nje katika sekta binafsi. Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.